Tanzania inaanza jitihada hizo. Building Better Tomorrow. Na leo rais anazungumza na vijana. Leo Rais Samia anazungumza na vijana. Anazungumza na vijana na hasa ushiriki wao kwenye kilimo na kwa nini kilimo kina matumaini makubwa ya ajira. Huko kwingine huko hizi ajira za kuajiriwa hizi, wakitangaza nafasi 100 za uhamiaji wanakwenda watu 4,000. Sasa kule matumaini ni madogo. Lakini kilimo ndio inaweza kuwa mzovu wote. Lakini kilimo cha namna gani? Sasa ile Building Better Tomorrow ndio ambayo inakuwa inatoa majawabu ya hayo. Wizara ya Kilimo inafanya, Wizara ya Kilimo inafanya hiyo chini ya uongozi wa Hussein Bashe. Ni jambo ambalo kwanza lazima tu compliments kwa rais na serikali kwa kuona namna gani ya kuwahusisha vijana kwenye kilimo. Building Better Tomorrow ina focus zaidi katika kuwashawishi vijana waingie kwenye kilimo, na wameanza. Mimi nadhani tuone namna gani tuitambue hiyo, na ninyi waandishi wa habari itambueni vizuri ile initiative ya rais na serikali, ielezeni, mwashawishi vijana waweze kujitokeza. Mle mfano utakaotumika pale unaweza ukaendelea kuweza kuendelezwa. Lakini ni kweli kabisa kwamba kilimo kinatoa fursa kubwa ya ajira kuliko sekta nyingine yoyote.